Stories of the Day na Annet Stanley.
Naitwa Annet Stanley, Instagram unaweza kunipata kwa prettyanne_tz. Leo story of the day it's so amazing, manake tunazungumzia kuhusu ndege aina ya mbuni. Mbuni ni ndege mkubwa na mwenye nguvu kuliko wote duniani, na unaambiwa kwamba mbuni ana urefu wa futi 9 ambao ni sawa na mita 2.7 na uzito wake ni kati ya kilogramu 100 hadi 160 tofauti na ndege wengine. Na sifa za mbuni, sifa namba 1, mbuni ana shingo ndefu. Kama tunavyojua kwamba mbuni ana shingo ndefu kuliko ndege wengine ambayo inamsaidia kuona mbali na kujikinga na maadui. Sifa namba 2, mbuni ana vidole viwili kwenye mguu wake mmoja. Kama tunavyojua ndege wengine wana vidole vitatu, lakini mbuni yeye ana vidole viwili. Sifa namba 3, mbuni ana matumbo matatu. Ni tofauti na ndege wengine na ni ndege wa pekee ambaye haja yake ndogo na kubwa hutoka tofauti tofauti, yaani hazichanganyiki. Kama tunavyojua, ukimchunguza vizuri kuku utaona anatoa haja kubwa na ndogo kwa wakati mmoja, lakini yeye mbuni tuseme yuko kama tu binadamu, maana anatoa haja tofauti. Na sifa namba 4, ana uwezo wa kukimbia kasi. Mbuni kama tunavyojua ni ndege ambaye hapai, lakini katika mbio anakimbia kuliko ndege wengine. Pia mbuni anajihami na maadui na silaha yake kubwa ni mateke. Kama tunavyojua mbuni huwa anaishi porini na huko porini huwa kuna wanyama wakali, hivyo silaha yake kubwa katika kujihami na wanyama wakali ni mateke. Mbali na sifa hizo, mbuni ana sifa ya kipekee ambayo ni mapenzi yao ni ya kipekee sana. Katika hichi kitengo, mbuni ana utaratibu wa kipekee sana. Kwanza, jogoo la mbuni hupiga mbawa yake kama anataka kupaa, ikiwa ishara kwamba anatafuta mwenza. Akishapata mwenza, wanaanza kutafuta malisho na kuhakikisha anampeleka sehemu ambapo hakuna wanyama wengine, na wanaendelea kutafuta malisho huku wakizoeana tabia. Baadaye jogoo la mbuni huanza tena kupiga mbawa kwa nguvu zaidi na kuzunguka akiwa ameyashusha na akiwa anadonoa udongo, ambapo jike la mbuni likishaona hizo ishara basi huchuchumaa na kuruhusu kupandwa. Hii ni sifa ambayo inamtofautisha mbuni na ndege wengine. Tuje kwenye yai la mbuni. Yai la mbuni lina uzito wa zaidi ya kilo 1 na ukubwa sawa na dafu la nazi. Unaambiwa kwamba unaweza kulikaangia chipsi sahani kama 5. Na pia mbuni zaidi ya mmoja huweza kutaga mayai yao kwenye tundu moja, na kila mbuni ana uwezo wa kulitofautisha yai lake na yai la mbuni wengine. Hii ni tofauti kabisa na ndege wengine. Tunaona kwamba ndege wengine huwa kila ndege anakuwa na kiota, lakini mbuni wao huwa wanataga sehemu moja na kila mbuni anaweza kutofautisha yai lake na yai la mwenzie. Jike na dume wote wanatamia mayai. Jike la mbuni hutamia mayai mchana kwa sababu rangi yake yeye ni ya kijivu na rangi hiyo imefanana na kichaka, hivyo hutamia mchana ili adui asimuone. Na pia hupokezana na dume ambalo hutamia usiku kwa sababu dume huyo ana rangi nyeusi, hivyo anapotamia pia anajihami na maadui kupitia rangi yake. Endapo ukitokea moto katika eneo alipotagia mayai yake, mbuni ana uwezo wa kuzima moto huo kwa kutumia maji. Anakwenda mtoni, kama tunavyojua anakimbia kwa kasi, anachota maji na mbawa zake na anarudi katika eneo la kiota chake kuzima huo moto. Unaambiwa kwamba mbuni ni ndege anayekimbia kuliko ndege wote. Anaweza kukimbia kilomita 70 kwa lisali moja. Anaweza akakimbia kilomita 42 za marathon kwa dakika 40. Pia anaweza kukimbia kilomita 50 kwa dakika 30. Kwa hiyo mbuni ni ndege wa ajabu sana kuliko ndege wengine.
Na hii ndo story of the day. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu @bestdigital_tv. Enjoy.
We fly together as one.